Wote kusilimishwa kwa maji. Mitambiko hiyo maana yake sijui, lakini Wakristo, mimi niliposilimishwa yalichukuliwa maji hivi nikamiminiwa hapa kidogo hivi, na padri akasema sema maneno. Maneno hayo siku hizi akisema kwa Kilatini, siku hizi nadhani anaweza kusema hata kwa Kiswahili, lakini siku hizi akisema kwa Kilatini. Basi baada ya kusema maneno hayo nikawa mimi nimeshakuwa Mkristo. Lakini Ukristo haukamiliki mpaka upewe kitu wanaita kipaimara. Hivi hivi huna nguvu kabisa za kutosha. Mkristo kweli, lakini si Mkristo imara kabisa. Mpaka upewe kipaimara. Na kipaimara hicho unapewa na askofu, si padri wa hivi hivi, unapewa na askofu. Basi wakati unafika unakwenda kwa askofu, anakupa hicho kipaimara. Na hicho anakupa kwa mafuta nadhani, si kwa maji. Anakupaka mafuta, alafu tangu siku hiyo umeimarika. Sasa chairman, nadhani leo hapa asubuhi wote tulijua kwamba ile shughuli ya kwanza umefanyiwa na halmashauri kuu, lakini ulikuwa hujapewa kipaimara. Na kipaimara hupewi na padri wa hivi hivi, lazima upewe na askofu. Na askofu wa Afro ni mkutano huu hapa.
Naam, hiyo ni moja kati ya hotuba ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius.
Kama umezaliwa haujamkuta huyu mzee, alikuwa anafurahisha sana, alikuwa ana burudani sana. Hotuba zake zinaishi milele na milele. Cheko lake do, anakumbukwa sana huyu mzee. Jina lake anaitwa Julius Kambarage Nyerere. Anachokumbukiwa hasa ndicho kinachomfanya afahamike kama baba na muasisi wa taifa hili la leo ambalo linafahamika kama Tanzania. Ni huyu huyu Nyerere. Ana mengi sana ya kumzungumzia mzee wetu, lakini siku ya leo wacha tufungue kurasa za nyuma zaidi, tupekue tuweze kuangalia moja kati ya historia aliyoweza kuiacha. Na ya leo ni barua ya Nyerere aliyoweza kujiuzuru walimu. Mchakato ulikuwaje? Mchakato wake na sababu zilizoweza kupelekea kujiuzuru ndizo siku ya leo ambazo tutaziangalia, ambapo kumbukumbu inasema ni hotuba aliyoweza kuitoa Nyerere pale Mnazi Mmoja, ambapo aliwaeleza watu kuhusu safari yake ya kwenda Umoja wa Mataifa, na hiyo ilikuwa ndiyo chanzo hasa na mwanzo wa historia mpya ya Tanganyika, ambapo kabla ya hapo Waafrika wa Tanganyika hawakupata kuweza kuonesha shauku na matumaini katika mustakabali wao. Maisha yao hawakuweza kujua kesho yao ikoje, mwanga wa maisha yao utakuwaje. Sasa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Nyerere aliwaeleza halaiki ya watu wenye furaha na waliokuwa wakimsikiliza kwa umakini sana kuwa miongoni mwa mataifa 12 yanayounda baraza la udhamini, kati yao yalitoa idhini kuwa muda wa utawala wa ndani ya Tanganyika utakapowadia, Waafrika lazima wapewe nchi yao. Katika hotuba yake Nyerere alitilia mkazo sera ya tano kuhusu mahusiano mema baina ya Waafrika na watu wa mataifa mengine. Ndio maana mzee wetu aliweza kuwini na akapenya kiurahisi sana, na aliweza kuwaonya wanachama watano ambao walikuwa wameanza kuwabagua watu wa rangi tofauti tofauti, kuwaambia kuwa hivyo sio sawa, binadamu wote ni sawa, tuishi kwa umoja, tuishi kwa upendo na kwa mshikamano. Unaweza kukaa na mzungu hapa ukaishi naye vizuri sana. Hemu tuache kuwabagua. Tukiruhusu kubaguana kwa rangi, kwa ukabila, kwa dini, kwa uchama, kesho Mnyakyusa na Msafwa watabaguana. Mzee wetu alipinga sana tabia ambayo ilianza kuenea taratibu ya kubaguana kwa rangi. Alisisitiza juu ya umoja miongoni mwa wananchi na hatimaye aliweza kuwadhihaki wasikilizaji kwa kuwauliza ikiwa wangesubiri kwa miaka 25 ili waweze kuwa huru. Halaiki hiyo watu kwa pamoja Walipiga kelele sana, hapana, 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 hapana. Wananchi kwa pamoja walijibu kwa sauti kubwa wakisema, tunataka uhuru kesho au kesho kutwa. Ilikuwa ndiyo kilio chao. Sasa cheche za TANU ikawa mshtuko mkubwa sana kwa Padri Wash. Huyu Padri Wash ni nani? Wacha tuendelee na stori yetu, tutajua mengi sana huko ndani. Karibu sana, hili ndilo chimbo la historia ambapo utafahamu mambo mengi sana. Kwa pamoja tunafurahi sana kila siku na kwa pamoja. Hii ni Bongo Star. Tunakushukuru sana wewe ambaye kila siku tupo wote. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu nzuri, historia murwa, ambapo kuna mengi utajifunza kila panapokucha. Anyway, tuzidi kusonga mbele. Ukurasa unaofuata, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa UNO mwaka 1955. Nyerere ambaye alikuwa akiogopa kuchukua uongozi wa TANU tangu mwaka 1953 alikuwa amefarijika sana na mshikamano huu walioweza kuonesha wananchi siku hiyo ya mkutano. Sasa akaweza kuona mwanzo wake ni mzuri sana, ana imani njia yake itakuwa ni njia yenye upendo, shikamano na umoja, upinzani hautakuwepo sana. Sasa ilikuwa dhahiri kwake kwamba rafiki yake Abdul Wahid Ali, Dosa Aziz, John Rupia na uongozi mzima wa TANU pamoja na lile baraza la wazee lilikuwa limeshamsafishia njia tayari kuongoza harakati kwa niaba yao. Nyerere akavaa kitambaa cheupe akaamini kwamba sasa ndio muda wa mabadiliko. Lakini Padri Washi na wamisionari katika shule ya Mtakatifu Francis Pugu walitizama harakati hizi kwa jicho tofauti sana, ama naweza nikasema kwa mtizamo mwingine kabisa. Wamisionari hawakuweza tena kumvumilia Nyerere kuwa mmoja wa walimu katika shule yao, ambapo hatima ile ile iliyowasibu wazalendo wengine wengi sana kabla yake iliweza kumkabili Nyerere. Aliambiwa ama abakie kuwa mtumishi mtiifu wa kanisa au ajiuzulu. Kanisa halikuweza kukaa kimya na kumwangalia Nyerere akiwatumikia mabwana wawili, yaani akaitumikia TANU na wakati huo huo akitumikia nafasi yake ya ualimu. Sasa Nyerere alipeleka tatizo hili kwa Clement Mtalima ambaye alikuwa ndiye mwenyekiti wa kamati kuu ya TANU kipindi hicho. Huyu Mtamila aliitisha mkutano wa kamati kuu nyumbani kwake mtaa wa Kipata na TANU ili aweze kulijadili tatizo hilo na wenzake, ambapo miongoni mwa wajumbe wa kamati ile mbali na Rupia na Kambona walikuwa ni Bibi Titi Mohamedi na Bibi Titi binti Mzee, ambapo kamati kuu ya TANU iliweza kumshauri Nyerere, sawa Nyerere, kama iko hivyo unaipenda TANU, unaamini katika uhuru, katika umoja, unaamini kwamba tunaweza tukawa huru tukisimama na hii TANU, Tanganyika African National Union. Nyerere jiuzuru. Sasa hapa ndipo tafarani iliweza kutokea wiki chache tu baada ya kurudi kutoka Umoja wa Mataifa katika wiki za mwisho za mwezi Machi, ambapo ilikuwa ni tarehe 23 mwezi Machi mwaka 1955. Nyerere alijiuzulu ualimu. Ilikuwa adhuhuri Nyerere alipokuja Dar es Salaam kutoka Pugu akiwa si mwalimu wa shule tena. Inasemekana aliposhuka tu kwenye basi alikwenda moja kwa moja ofisini kwa Abdul Wahid katika soko la Kariakoo kumpasha habari, ambaye huyo alikuwa ni rafiki yake, ambapo Nyerere alikaa na Abdul Wahid katika nyumba yake nambari 78 mtaa wa Stanley. Baada ya kidogo Nyerere alirudi kijijini kwake huko Musoma ambako maisha yake yalikuwa huko, na ndipo Nyerere alipoifikisha TANU katika uongozi wake wa miezi 8, na hali ilipamba moto zaidi Tanganyika nzima, kiasi cha kuwa Nyerere hakuweza tena kuwatumikia mabwana wawili, na hii ndiyo ikaweza kupelekea yeye kuandika barua ya kuweza kujiuzuru kazi ya ualimu. Baada ya kuona mambo ya TANU yanapamba moto huku walimu, akaona walimu mnanizingua tu, wacha nisimame na TANU alafu maisha mengine yaendelee, tuikomboe kwanza nchi yetu, ualimu upo tu. Sasa Nyerere akaweza kuandika barua, na hiyo barua siku ya leo ndiyo imefanya tuitafute historia hii tuweze kufungua na nikusomee barua ya Mwalimu Nyerere siku aliyoweza kujiuzuru ualimu kwa ajili ya kuipigania TANU, kwa ajili ya ushujaa wa nchi yake. Na hii ndiyo tafsiri ya barua ya Mwalimu Nyerere kwa Kiswahili. Alianza kwa kuandika St. Francis College Pugu 22 Machi 1955. Mwalimu Mkuu St. Francis College Pugu. Mpendwa Padri, nimefikiria chaguo ulilonipa kati ya kazi yangu shuleni na wanachama wangu katika TANU na nimefikia uamuzi kwamba lazima nijiuzulu katika nafasi yangu shuleni. Lakini sasa najikuta nimekabiliwa na chaguo kama hilo. Kwa vile TANU inaingiliana na kazi yangu shuleni, swala hilo ni la binafsi na hivi karibuni au baadaye nitalazimika kupunguza shughuli zangu katika TANU au kuchagua kati ya TANU na shule. Katika hali hiyo, chaguo lingekuwa la kweli, na kama ningegundua kwamba nisingeweza kufanya mambo yote mawili kwa wakati mmoja kikamilifu, ni dhahiri kwamba ningeiacha shule na kwenda kushughulika na TANU. Lakini iwapo kujiuzulu kutoka TANU kutanifanya niendelee na kazi yangu, suala hilo linakuwa ni la uamuzi wa kikanuni. Ni nani nchini Tanganyika yuko huru kujiunga na kuiongoza TANU? Kinadharia ni watu wote wasiokuwa waajiriwa wa serikalini. Katika hali halisi nafahamu kwamba waajiriwa wa serikali za mitaa hawako huru. Au ni kwamba hawana uhuru kuliko waalimu wa mamlaka za kidini. Na kama uhuru wa walimu hao wa kidini utatiliwa mashaka, hali ingekuwa ya mashaka, kwani sioni sababu yoyote kwa nini kila mwajiri asitoe masharti kama hayo kwa waajiriwa wake, na uwezekano huo ungekuwa wa kusikitisha sana. Kwa hiyo ni lazima nijiuzulu katika njia ya kupinga hali hiyo. Ninasikitika kwamba shughuli zangu katika TANU ni dhahiri zimeathiri utendaji wangu wa kufundisha. Ninasikitika kuhusu matatizo ambayo yatajitokeza kwako na kwa wenzangu kwa muda kutokana na kujiuzuru kwangu. Ninasikitika pia kwa matokeo ya kiuchumi ambayo yataikumba familia yangu. Ningekuwa katika nafasi yako, padri, ningefanya kama ulivyofanya wewe. Tumaini langu pekee ni kwamba utaona inawezekana kwamba ungekuwa katika nafsi nilionayo mimi, ungechukua hatua kama ambayo nimeweza kuichukua. Na kushukuru wewe na mapadri wengine kutokana na kushirikiana nami siku zote. Nitahitaji sala zenu zaidi kuliko ilivyokuwa hapo nyuma. Endelea padri kuniombea. Mwanao mpendwa katika Kristo, Julius Nyerere. Na hiyo ndiyo ilikuwa barua ya mwisho ya Mwalimu Nyerere siku ambayo aliweza kujiuzuru nafasi yake ya ualimu na kuigeukia TANU kwa ajili ya kupambana kuweza kudai uhuru wa Tanganyika ambayo leo inafahamika kama Tanzania, nchi huru, nchi ambayo hata unaweza ukatukana wakakuangalia tu, lakini ukiingia kwenye 18 zao ndo utajuta. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu na makala mbalimbali, ungana nasi kila siku. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Enjoy your day. Tunasema bye bye.